Awali ya yote, ndugu mgeni rasmi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotuwezesha sisi sote kuweza kushiriki katika hafla hii ya kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru nyinyi wote kwa kuweza kufika katika mkutano huu. Kwa kweli kufika kwenu kumeifanya Temeke leo ing'are. Ng'ara Temeke ng'ara. Niwashukuru wote kwa mahudhurio, viongozi wetu kutoka kwenye kata mbalimbali, waheshimiwa madiwani, jumuiya za chama, nasema asanteni sana kwa mahudhurio. Na hakika kuchelewa kidogo kufika ni kutokana na changamoto mbalimbali za kiusafiri na za kibinadamu zilizoko kwenye ambazo ziko ndani nje ya uwezo wetu. Lakini hata hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mmeweza kuhudhuria, nasema asanteni sana. Mwenyekiti wa mkoa, hadhara hii kama ulivyoambiwa ina viongozi wa kutoka kata zote 23 za wilaya ya Temeke, Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake, lakini pia kuna waalikwa mbalimbali, makada wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao tumewaalika. Kwa niaba ya kamati ya siasa, baada ya maelekezo ya mkoa, tumeona tufanye semina hii kwa ajili ya kupeana maelekezo ya kiutendaji hasa baada ya uchaguzi, ikizingatiwa mwenyekiti kwamba sisi sote tumetoka kuchaguliwa hivi karibuni, kuanzia ngazi za matawi, shina, kata, wilaya mpaka mkoa. Kwenye siasa hakuna ufundi, na kwa sababu kila siku yanazaliwa mambo mapya, kwa hiyo kupeana semina na maelekezo ya kiutendaji ni jambo jema katika afya ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo mwenyekiti, nisipoteze muda, nimeambiwa nije nielezee maudhui ya hadhara hii, na mimi nimeelezea maudhui ya hadhara hii. Niendelee kukukaribisha Temeke. Wewe ni mwana Temeke. Tuwashukuru Mungu wenzetu wa wilaya nyingine zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa kuweza kuungana na wanatemeke sisi kuchaguliwa kwako kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu Abasi Mtemvu, imani kubwa sana tumekupa, na sisi tunatarajia imani kubwa sana zaidi ya sana kutoka kwako katika kututumikia. Na ndio maana kwa muda mfupi tangu umechaguliwa, leo hii tukiuliza, na hakika katika wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, basi utakuwa umebakiza wilaya ndogo sana kutembelea. Aidha umezimaliza zote, umeshafika mpaka kwenye kata na unaendelea kufika. Wanatemeke wenzangu, yajayo yanafurahisha. Tutaanza ziara za kutembelea kwenye makata yetu. Turudie tena kusema, mimi na mwenzangu Abasi Mtemvu na sisi wote tunawashukuru. Tunawashukuru tena kwa kutuchagua. Asanteni sana. Tumepata leo ni wetu kwenye wilaya yetu ambaye ni mkuu wa wilaya, mwanangu Mwanahamisi. DC Mwanahamisi kama alivyojitambulisha kwetu, ametoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niseme DC karibu sana Temeke. Viongozi wenzangu mlioko huko, na hakika tumempokea DC wetu, si ndio? Tumempokea.
Wakina mama oye! Nani kama mama? Wakina baba nguruma. DC huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na hakika tumemuona alivyokuja kupewa dakika 3 za kujieleza hapa, kujitambulisha, tumemuona vizuri. Na mwenezi mdogo wangu Kamtande alisema kwamba DC alikuja kujitambulisha kwenye chama kweli, na siku alivyokuja niliwaambia Kamtande na Kite, DC nimemwelewa. Sikumuelewa katika maana nyingine yoyote, nimemuelewa kwa ule ukada wake, kwa sababu alipoingia pale ofisini, mwenyekiti kidumu Chama cha Mapinduzi, kabla ya shikamoo CCM oye, nikasema huyu kada. Lakini mimi tuna mawasiliano, nimepata mawasiliano kutoka kwa mwenyekiti mwenzangu wa Bahi akinieleza DC wetu jinsi alivyo. Hatuna mashaka, mama karibu, hii ndio Temeke. Utapata utofauti kidogo kati ya Bahi na Dar es Salaam kwa maana ya Temeke, lakini nadhani majukumu ni yale yale, ila kule utakuwa umehimiza kilimo, Dar es Salaam hapa itabidi uhimize usafi. CCM oye! Dar es Salaam mamangu, sisi kilimo chetu kiko sokoni, kilimo chetu kiko njiani, wamamalishe sisi, wafanya biashara sisi. Kwa hiyo na hakika badala ya kuhimiza kilimo utahimiza usafi, na sisi tutakuunga mkono kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Mwenezi wakati anawashukuru waliotusaidia alisahau kuwataja, lakini na hakika shughuli yetu ambayo tumejaribu kuwaomba wana CCM wenzetu watusaidie si hii moja, kuna ile nyingine ya tarehe 10 kama alivyo 11 kama alivyosema katibu wetu wa wilaya. Kwa hiyo tuwashukuru pia na wabunge wetu, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge wametusaidia sana katika kufanikisha majukumu haya pamoja na majukumu mengine yanayokuja. Baada ya kusema hayo, katibu itifaki izingatiwe, katibu wa wilaya au ni katibu wa mkoa, karibu sana kakaangu, uje uendelee na itifaki. Asanteni sana. Temeke oye!